Niambie baba.
Kama kawa baba.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo masinzi tumeweka pembeni, kofia zile tumeweka pembeni.
Tumeweka kwa sababu kutokana, unajua kuna kipindi hata wasanii wanakuja kiuhalisia, kuna kipindi unatoa uhalisia ili kila mtu mwingine asikutambue kwamba uko kwenye uhalisia gani. Kutokana nyi waandishi wa habari unanitambua kwamba niko vipi, hata kama sipo kiuhalisia unanitambua kwamba maki yupo kiuhalisia. Kwa kweli ni jambo zuri sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Leo mtoto mdogo
Mtoto mdogo yake mina epionyo.
hapo ndo nakuelewa.
Mtoto mdogo yake mina epionyo. Ile michezo anaoicheza Popcorn Yanga tushamaliza, hawezi kucheza rasi isioyo.
Wanaitwaje? Wanaitwaje hao mliocheza nao?
Popcorn.
Sio Kopko.
Popcorn si.
Kopko.
Popcorn.
Kopko.
Popcorn. Popcorn.
Kopko.
Wewe jasilia wewe. Mimi nikila pi sio mbaya. Koko hivyo sasa.
Si Kopko?
Ndio hivyo hivyo.
Msema wewe?
Kopo. Kopo unaenda chooni.
Kopo tena.
Unaenda chooni. Ndio maana kwamba jasilia wewe, mimi sio jasilia tena.
Mimi ni Kopko.
Kopo sawa hivyo hivyo.
Sawa. Mchezo wa leo unawapa picha gani kwenda kwenye kutetea ubingwa wenu wa CRDB?
Mimi kwanza niseme nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwenye mwingi wa rehema na kutupa afya njema. Kwa kweli nawashukuru sana kwanza mashabiki wangu wa Dar es Salaam Young Africans kujitokeza kwenye mchezo huu ambao wa FA Azam Federation. Kwa kweli nashukuru sana CRDB Federation Cup.
Inaitwa CRDB Federation Cup.
Nashukuru sana wachezaji nashukuru sana mashabiki wangu na wanachama wote kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yetu. Mimi niseme kwamba yalopita amepita, usiende ukamala, hayo tuyaache ya nyuma, tugange yajayo. Hii ni mambo ya kawaida. Mpira kuna kuyumba na mpira kuna kwenda mbele, kuinuka.
Kuinuka.
Kwa hiyo tuseme kwamba tumeyumba, yale tuachane naye, tupambane na haya hayo tuliokuwa nayo mbele yetu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba chochote kilichokuwa mbele yetu sisi kwa hali ya sasa hivi tupambane nacho, tufike kwenye hatua ya fainali kutetea kombe la tuseme la CRDB Federation Cup.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Tugange, tuchukue yale yale yaliyobaki na mengine na kombe la NB, basi tuchukue yote tuyabebe ili tuweke kwenye uhalisia mzuri na tutetee taji letu ili kwenda mbele katika mashindano tena klabu bingwa msimu ambao utakaofuata.
Sawa. Kwa yale maumivu ya juzi ya kutokwenda robo finali yashaisha yani.
Hayo yameisha kwa sababu ameisha.
Ushamaliza baba.
Unajua unaweza ukawa na hasira kwa mtoto wako. Unajua hata mimi mwenyewe nataka na mukali mtoto wangu anarudi nyumbani. Wewe vipi? Mambo gani unaletea? Nimeangalia daftari lako, elimu uko sawa.
Unamtia kofi kidogo.
Nini? Unaleta mambo kijinga jinga? Nini umefanya nini?
Ukamtia kofi kidogo.
Simtii kofi. Nini?
Unampokea tu.
Nakuwa na hasira ba. Kwa nini? Kwa sababu gani? Yaani wewe umeenda shule kila siku unakuwa mjinga. Leo umefeli kama nini? Ulikuwa darasa la tatu ulikuwa vizuri. La nne ulikuwa vizuri, la tano tena mara kimbavu sio nini? Baadaye nitakaa nitajiuliza kwa nini nilimpa saikolojia mtoto wangu mimi, nitakaa nitapumua. Sasa basi baadaye nitaona ni mambo ya kawaida, mbele atajirekebisha.
Basi mambo ya kawaida haya.
Kumpiga mtoto sio kwamba ndo kumpa mafunzo ambaye awe na elimu. Unapompiga mtoto unamtia zaidi ya uchizi, unamtia kitu ambacho hakipo kwenye usahihi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba yale yaliyopita tuyaache, haya tunaganga ni mengine. Kwa sisi hatujulizi mengi zaidi.
Osha flash baba.
Mimi nimeflash kwa sababu unajua hakuna jambo lolote ambalo lisiokuwa na mwisho. Kila jambo lazima na mwisho wake. Hata kama tungeingia robo finali na mwisho wake ungefikia. Labda tungefika tu nusu finali au finali, tungekuwa hatupo kwenye usahihi labda kuchukua kombe au nusu finali labda hatujafika sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi niseme ni jambo la kawaida, tumwache Mwenyezi Mungu, kama ametupangia basi ametupangia, tugange ajayo. Kwa hiyo tusimulize mchawi nani, sio fulani wewe mchawi, sio nani fulani, kwa nini tujafika sehemu fulani? Haya, achana naye. Kama nilivyokuambia, narudia tena, mtoto anapofanya vibaya afanye uwezi kumwadhibu kwa mpiga bakola. Mtoto unapompiga bakola kuna vitu ambavyo unamharibu saikolojia. Mtunze, mwambie mtoto wangu usifanye hivi. Hivi, mfokee, sipendi, basi maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi niseme hili ni jambo la yote la heri. Tumepiga mechi goli 5 Kopko mechi goli 5, basi hatua nyingine itakayofuata itakuwa zaidi ya huyu.
Umempiga Kopko.
Hii ndio fundisho la huyu Kopkoni, atakayefuata ndio zaidi ya huyu ya Kopkoni.
Okay. Sawa. Ubingwa huu mnautetea msimu huu?
Tunaotetea kwa uhakika, kwa sababu kwamba sisi hatuna mashindano aina yote zaidi ya hii CRDB na Federation na ligi kuu ya NBC ambayo ndio tutautetea ubingwa wetu sisi.
Uhakika hiyo. Federation na ligi kuu NBC.
Kwa hiyo huko pembeni hatutoa mashindano yote. Kwa hiyo sisi hii ndio kitu chetu ambacho kitakachotupa hamasa sisi kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho tunakitetea, ambacho tunachoenda nacho, tutashirikiana vizuri na kutetea ubingwa wetu Na ubingwa NBC.
NBC
Kwa hiyo mimi niseme kwamba hakuna sasa cha kupoteza, sababu wachezaji wote wako kwenye morali ambao sehemu hizi mbili, ligi na huku kutetea.
mbili, ligi na huku
Au mambo mengine tuache wale wenzetu wanaenda kule robo, mwaka robo tuache kule, siku tunaendelea.
waliofanikiwa kwenda robo finali
Mwenyewe si mwana bwana kwa timu.
hawajafanikiwa kumbe wale.
Mimi nikwambia kitu kimoja. Unajua wale kwanza wamekutana nao ni wajinga mabwege. Sababu kwanza yule mtu ambaye alikutana wa kwanza kabisa ana pointi hata hii moja mpaka anamaliza mashindano. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni amekutana na wazembe. Kwa hiyo kutana na mzembe lazima umtandike. Kwa hiyo yale mashindano sio mashindano makubwa. Mashindano makubwa ni Champions League, klabu bingwa barani Afrika, na mashindano ambayo hata ukiona kwenye magari yetu sisi enzi za conductor tunaandika club, yani ligi ya mabingwa. Ukiambiwa ligi ya mabingwa kwamba wewe unapoendesha gari usisimame nyuma. Ukisimama kuna mtu mwenzako anakufuata nyuma, wewe kazi yako ni kwenda mbele, kusonga mbele.
Ndio kwenda mbele,
Kwa hiyo ndugu zetu hawajui kwamba klabu bingwa ni nini. Klabu bingwa unapoambiwa nenda mbele, kazi yako ni kwenda mbele.
sio kurudi nyuma.
Ukistop, ukisimama mwenzako atakupita. Umeelewa?
Na shirikisho kule kazi yao nini?
Shirikisho wakisimama wakifanyaje, sio watajua wenyewe.
Wao wanaruhusiwa kusimama, kulala, kupumzika.
Wanaruhusiwa kurelax, sio kulala. Hata ndugu zetu tumeona wenyewe kama ile jamaa ile bwege bwege limechukuliwa mapointi yote wamempa huyu jamaa. Kwa hiyo niseme klabu bingwa Champions League ni ligi ya mabingwa, ni ligi ya bila wote Afrika ambapo vinacheza, ambapo vilivyoshiriki ligi kuu za nyumbani kwao. Unapokuwa bingwa lazima ukutane na bingwa mwenzako kucheza naye ligi ya klabu bingwa Champions League barani Afrika.
Baba una baya.
Asante sana.